Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema misikiti pamoja na madrasa zinazojengwa zinapaswa kutumika kuielimisha jamii umuhimu wa malezi bora ya watoto. Alhaji Dr. Mwinyi amesema hayo katika ufunguzi wa msikiti mpya wa Al-Huda uliopo eneo la Masingini, wilaya ya Magharibi A Unguja, uliojengwa kwa ufadhili wa taasisi ya Al-Nur Charitable Agency for the Needy, hafla iliyokwenda sambamba na ibada ya sala ya Ijumaa. Amesema kumekuwepo mmomonyoko mkubwa wa maadili katika jamii, hususan kwa vijana kujihusisha na vitendo viovu ikiwemo vya udhalilishaji, matumizi ya dawa za kulevya pamoja na wizi na ubadhirifu wa mali za serikali, mambo aliyoeleza yanapaswa kuzungumzwa na kupatiwa ufumbuzi kupitia misikiti.
Kwa hivyo turudi nyuma, ndugu zangu Waislamu, waumini wenzangu, wananchi kwa ujumla, tujiulize tunakosea wapi? Mimi nadhani kwenye malezi ya watoto, kwenye kuingiza hofu ya Mwenyezi Mungu kwa vijana wetu. Leo wazazi wengi tumeshughulika na maisha ya kidunia, tunasahau kulinda au kulea vijana wetu katika kumwogopa Mwenyezi Mungu.
Aidha, aliipongeza taasisi ya Al-Nur Charitable Agency for the Needy kwa kazi kubwa walioifanya kujenga majengo mbalimbali ya kidini pamoja na huduma za kijamii katika maeneo mbalimbali nchini.
Niwapongeze ndugu zetu wa Al-Nur kwa kutujengea madrasa hizi. Madrasa hizi zitoe mafundisho kwa watoto wetu wangali wadogo juu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wakitoka hapa wamepikwa vizuri, wana hofu ya Mungu. Matatizo yote haya katika jamii yatapungua na hatimaye yatakwisha. Lakini hili si jukumu la walimu wa madrasa peke yake, ni jukumu la jamii, ni jukumu la wazazi. Kwa umoja wetu tujitahidi na Mwenyezi Mungu atatusaidia inshallah. Maadili ya kidini yanajengwa mapema utotoni. Binadamu akimwogopa Mwenyezi Mungu atajiepusha na yote haya, kwa sababu yule anayemwogopa tu polisi, polisi asipokuwepo atafanya, na ndiyo yanayotokea leo. Kuna udhalilishaji kila pahali tunayasikia. Kuna vijana wanatumia madawa ya kulevya kila pahali. Kila kukicha tunasikia taarifa za mdhibiti na mkaguzi mkuu akionyesha wizi na ubadhirifu unavyotokea. Ni kwa sababu wanaosimamia hayo wasipokuwepo watu wanafanya. Lakini anayemwogopa Mwenyezi Mungu anajua wakati wote yupo, hawezi kufanya hayo.
Naye Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi alisema hatua ya Rais Alhaji Dr. Mwinyi kufungua msikiti huo ni kitendo kitukufu kilichopata kufanywa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hiki, ewe Mheshimiwa Rais, ni kitendo kitukufu kabisa kimefanywa na Mtume salama kwenye nyumba ya Atibani na nyumba za na mahala mwinginemo. Kushangaa kusikia watu wanasema ufunguzi wa msikiti ni bidaa. Hadithi inayotoa hii imo ndani ya Sahihi Bukhari juzo ya pili katika babu sala.
Naye mkurugenzi mkuu wa Al-Nur Charitable Agency for the Needy Sheikh Nadir Mohamed Mahfudh aliushukuru uongozi wa kikosi cha kuzuia magendo KMKM kwa kusaidia upatikanaji wa eneo la ardhi kwa ajili ya ujenzi wa msikiti huo pamoja na ujenzi wa ukuta. Amesema msikiti huo una uwezo wa kuswaliwa na waumini 700 kwa wakati mmoja kupitia eneo la ndani na nje, huku wanafunzi wapatao 250 wataweza kupata fursa ya kujifunza katika madarasa hiyo.
Kwa kuweza kutubarikia kiwanja hichi baada ya kumuomba na akaja kuona ile hali akasema basi nimekuruhusuni. Na sio tu ametusaidia kwenye ardhi, lakini vile vile na yeye mwenyewe pamoja na kikosi chake umechangia katika kujenga ukuta huu mlioona mkubwa mashallah, na sio ukuta, umeweza mpaka kutia plasta na kutia rangi, ikawa unakwenda sambamba na jengo lenyewe la ndani mpaka mkao mnaona ni kitu kimoja. Tunamshukuru sana, asante sana.
Mapema, katibu mtendaji ofisi ya Mufti wa Zanzibar Sheikh Khalid Ali Mfaume aliwataka Waislamu kuimarisha msikiti huo kwa kuunadhifisha na kuufanyia matengenezo pale unapoharibika, sambamba na kutumika kama kituo cha kupata taaluma. Sheikh Khalid aliwataka wananchi kuondokana na tabia ya kuwatupia lawama viongozi kwa mambo maovu yanayofanyika katika jamii, na akatumia fursa hiyo kuitaka jamii kufanya juhudi kuyaondoa maovu hayo kwa mikono yao.
Sasa katika kuimarisha msikiti, mara nyingi Mheshimiwa Rais amekuwa anatueleza msikiti usifanye kazi peke yake ya kusali na kuondoka. Msikiti uwe na kazi ya kutatua matatizo ya jamii, na yako mengi ambayo Mheshimiwa Rais mara nyingi anakuwa anaeleza. Katika jamii iliyotuzunguka kuna mayatima, wanahitaji mayatima hawa uratibu wao na mambo yao yapangwe msikitini. Kuna wajane na utaratibu wao hata wa kuolewa vile vile upangwe msikitini, imamu na wasaidizi wake wajitolee kuongeza wake.
Aidha, khatibu wa sala hiyo ya Ijumaa Sheikh Abdul Karim Said alisisitiza umuhimu wa Waislamu kufanya juhudi na kuijenga, kujikurubisha, kuipenda na kujishughulisha na masuala mbalimbali yanayohusu misikiti kwa kigezo cha kupata fadhila kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Zada falahu ziyada, na yoyote mwenye kuzidisha ukubwa wa msikiti kujenga, ndivyo atakavyozidishia ukubwa wa nyumba yake peponi. Qala alayhi salatu wassalam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man bana masjidan lillah, yoyote mwenye kujenga msikiti kwa ajili ya Allah, bana Allahu lahu fil jannati mithlahu, Mwenyezi Mungu atamjengea mfano wa ule msikiti aliojenga peponi.